Naomba unisamehe tena. Nakuomba msamaha tena kwa mara nyingine, naomba unisamehe. Kaka, kuhusu kila kitu chochote kile kinachoendelea.
Kwa nini unasema hivyo? Una maana gani hiyo?
Mambo yote haya yanaendelea, dadangu ndo chanzo kikuu. Dadangu ndo ameyafanya haya yote. Johnson. Johnson, unikumbuki? Johnson. Johnson. Johnson.
Kaka, kuna tatizo gani? Na mbona uko hivyo? Nini shida?
Hakuna tatizo lolote lile.
Blai, kila kitu kinachokuja kwako kina sababu zake. Haupaswi kuwa hivi.
Ni kweli. Ila unajua kaka alipoondoka nyumbani alikuwa na furaha sana. Aliporudi kabadilika. Alafu hata nikimuuliza hataki hata kuniambia. Kwa hiyo hichi kitu ndio kinaniumiza sana.
Usijali, mimi naamini ipo siku kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Nitashukuru kama itakuwa hivyo.
Mona mdogo wangu, hupasi kuwa hivyo. Kumbuka mimi ndo dada yako na ninakupenda sana. Mimi ni dada kwako na ni mama kwako. Mona, hupasi kulia, unabidi usahau kila kitu.
Sio kirahisi unavyofikiria dada. Sio kirahisi kabisa. Yaani unaniambia nisahau. Sio kiwepesi hivyo. Inaniuma dada yangu. Naumia. Naumia.
Mona, kulia kwako na kusagasaga meno kwako sio suluhisho la tatizo. Tafadhali badilika Mona. Narudia tena Mona, nakupenda tena, nakupenda sana mdogo wangu.
Dada, mbona kama hutaki kubeba hisia zangu? Mbona kama hutaki kuwa pamoja na mimi? Mdogo wako leo inaniuma, napambana. Leo hutaki kubeba hisia zangu, usijali hata kidogo. Unaniambia niachane na hayo mambo, unaniambia niachane na hizo habari. Unajua jinsi gani mimi ninavyoumia? Unajua jinsi gani ninavyoumia mimi? Inaniuma dada. Ila nakwambia mimi ndio Mona, nitafanya kila kitu, nitafanikiwa tu.
Mona! Mona huyu. Lakini Mona! Nadhani utakuwa nielewa. Tena mwambie kitakachomkuta mdogo wangu yeye ndo mhusika. Naona anataka kunichokoza kwenye familia yetu. Hii familia sio kuchezea kijinga kijinga. Tusitumbiane mimacho. Taarifa ikija, yaani naomba tu umpe. Naona anataka kunichezea sasa. Na ninasema tu ukweli. Huu mguu sasa hivi umekuja kwa amani. Nikija mara pili nakuja kwa shari.
Kaka vipi? Kwema?
Hamna tatizo lolote lile.
Mona,
Nakwambia niite. Nakwambia niite. Eh? Unajua kama naharibia safari zangu. Mimi nilikuwa naenda huko na naharibia safari zangu. Nakwambia nani uniite?
hivi unahisi hayo maigizo yako yataisha lini? Unahisi hiyo ndo sababu ya yeye kukukumbuka?
Nitakuwa mimi, nitakuwa. Nitakuwa mimi. Kuna wakati natizama jua Najiona ni mwanamke ambaye nina bahati mbaya katika hii dunia. Kwa nini mimi? Kwa nini niwe mimi na wasio wengine?
Kuna wakati nyimbo tunazozisikiliza tunahisi ndio zinazotuumiza moyoni mwetu, lakini kumbe ni vitu na watu vinavyoendelea kuishi katika akili zetu, si nyimbo tunazozisikiliza kwa wakati huo.
Upofu wangu ndo unanipa maumivu. Kuona kwangu na kunanitesa. Siamini leo kama kusikia kwangu ndo kunanifanya nitoe machozi. Naumia Blai.
Kwambie kitu, kama unahisi kulia ndo unatuliza maumivu yako, basi yakupaswa ulie bila kunyamaza. Sawa?
Blai, usiondoke.
Mdogo wangu, unawaza nini? Hebu achana na hayo mawazo. Inuka basi tuondoke nyumbani.
Dada Blai, mimi nampenda Blai dada.
Hebu achana na hayo. Nyanyuka tuondoke.
Dada, mimi namtaka Blai.
Amka tuondoke.
Unanipeka kwa Blai?
Ndio.
Hey Brian, nimeshachoka na mchezo wako unaocheza kwa sasa.
Mchezo? Mchezo gani huo kaka?
Huo mchezo unamchezea Mona.
Mona ndo nani? Na kwa nini nimchezee mchezo?
Unajua unajifanya umejitia kitambaa cheusi usoni kama uoni, kumbe unaona wewe. Bralpool.
Dada, hebu subiri kwanza. Sasa mbona nipewa kina Blai?
Mona, ukafanya kuna Brai. Brai hana kumbukumbu, hakukumbuki.
Kwa hivi jinsi nilivyo dada, yaani akiniona tu lazima kumbukumbu zake zitarudi. Mimi nakwambia.
Unajua kuna kitu ambacho hukijui. Unajua alosababisha hayo yote ni kaka yake. Kaka yake na amemloga mdogo wake ili asikupende wewe, yani maana yake mapenzi yenu yafe kabisa.
Hivi dada, unachokiongea yani unakijua kimetoka kabisa au ushaanza kusikiliza maneno ya watu mtaani, si ndio?
Mona, ina maana uniamini mimi dadako?
Yaani sio kwamba sikuamini wewe, bali siamini maneno yako. Eh? Shemeji yangu jinsi anavyonipenda. Leo yuko kasema kamloga mdogo wake. Ah dada, acha kusikiza maneno ya watu. Mimi kwa hilo hata siamini.
Sasa kama unaniamini, endelea kuamini hivyo.
Kwa tunamsaidiaje? Naomba tumsaidie Blai. Na mwenyewe unajua mdogo wako jinsi gani ninavyompenda Blai. Naumia.
Naumia ni vile kupoteza kumbukumbu nikumbuki dada, naumia ndani ya nafsi yangu. Angalia mdogo wako nilivyokuwa kwa sababu ya mapenzi yake. Naomba unisaidie, yani nisaidie vyovyote vile. Tujue tunamsaidiaje Brai dada.
Sasa tuache maigizo. Tuwe serious. Ya Ngoso mwachie Ngoso. Wewe Kaisari, vaa viatu vyako.
Maigizo sasa basi. Ya Ngoso ni mwachie Ngoso. Mimi Kaisari ni vya viatu vyako. Sasa ndo nini sasa? Yaani mimi nafanya vyote hivi, kumbe mbaya ndugu yake mwenyewe. Najizalilisha mtaani mimi. Najizalilisha mtaani kwa sababu yake, afu kumbe
Hivi Mona ni nani? Unajua nimeshindwa kumuelewa kaka kabisa.
Acha utani. Ina maana kunifuata nyumbani ishu ni Mona? Wewe mjui Mona kabisa?
Ningekuwa namjua nisingekuuliza dada yangu jamani.
Da. Sawa. Hem, niambie. Nini kimekupata Brai? Mimi nikajua unafanya utani, kumbe kweli.
Utani upi Selina? Unajua namaanisha eh? Alafu mimi nahisi nimepoteza kila kitu. Yaani kumbukumbu zangu hazimkumbuki kabisa Mona. Na laiti kama ningekuwa namkumbuka, basi mimi nisingekuuliza wewe kwamba Mona ni nani.
Sawa, tutajua cha kufanya.
Mona,
Dada,
unawaza nini mdogo wangu?
yaani wewe acha tu dada. Yaani nimejizalilisha sana vya kutosha. Kuna wakati mpaka najiuliza maswali, nilichokuwa nakifanya kitu gani, lakini sipati majibu. Dada, nimezalilika. Nimezalilika sana dada yangu.
Nilishakwambia yule mwanaume sio sahihi kwako.
Hapana dada. Yaani hilo neno sitaki hata kuliamini. Kwa sababu mimi sikuanza kumpenda. Yeye ndio alianza kunipenda mimi. Na amenibadilisha, amenitoa katika ule mfumo nilikopo nao, amenileta katika ulimwengu mwingine. Utasema vipi alikuwa anipendi?
Naongea hivyo nikiwa namaanisha. Unajua kovu la kidonda halifutiki kwa sabuni. Hayo unayoyaongea yaweke tu moyoni mdogo wangu.
Ila dada, nakuapia, sitokuja kumpenda tena yule mwanaume katika maisha yangu. Yaani sitokuja kumjali, sitokuja kumthamini, sitojali chochote, hata akae na mwanamke hapo. Haitotokea hata siku hiyo. Na kuahidi dada yangu, moyo wangu umeshakufa ganzi. Moyo wangu umeshakuwa na maumivu.
Sitokuja kumpenda tena.
Unajua asali unapoanza kuilamba huwa ni tamu sana, lakini unavyomalizikia ni chungu. Hayo ndiyo maumivu unayohisi ndani ya moyo wako. Pole sana mdogo wangu.
Unajua kuna wakati nafurahi sana wewe kuja katika maisha yangu, kwa sababu umekuwa mwanamke bora sana kwangu, sana tena. Kwa hiyo nafurahi kwa hiyo, ila nashindwa kuelewa mimi ni nani. Yaani sielewi mbele, sielewi nyuma, yaani sielewi chochote. Kinaniumiza kichwa sana hicho kitu.
Kwanza nashukuru kwa kunipa thamani. Na mimi nakuahidi nakupenda na kuthamini na kuheshimu kama kakaangu. Na nakuahidi tutakuwa bega kwa bega hadi mwisho. Nakuomba nisindikize sehemu mara moja.
Sawa, mimi ni nani mpaka nikukatalie? Kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo.
Jamani, ndio hata ustaarabu hakuna.
Ustaarabu? Ustaarabu wa aina gani utakayo hapa? Nisikize kwa makini. Tena naomba nisimamishie masikio yako vizuri kama paka shume, unielewe. Kuanzia leo kaa mbali na familia yetu. Muone mwanga mkubwa yeye.
Lakini Malaika, mbona tuhuma zinakuwa kwangu ni nyingi sana?
Unajifanya kosa yako hujui, si ndiye? Unajizima data au vipi? Hivi wewe kijana mzima jinsi ulivyo na mambo unayofanya hata yafanani. Haya sasa unamloga mdogo wako ili niachane naye. Unanitaka wewe? Unanitaka wewe nakuuliza? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sikupendi, sikutaki na wala sijai kukutamani hata siku moja. Ha? Hivi kaka ni aina gani? Eti unampoteza kumbukumbu mdogo wako wa damu kwa sababu tu ya mapenzi. Haya unapata faida gani kwa mfano? Nakuuliza wewe, muone kwanza sura yake ilivyokuwa mbaya, ndevu hata hazina ushirikiano.
Alafu we kaka, unaharibia mapenzi ya watu yanakuhusu nini?
Nimeingilia mapenzi yako.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Huu ni mdogo wangu. Maumivu yake ni maumivu yangu mimi. Kwa hiyo kaa mbali.
Na jinsi ulivyofubaa wewe kama nyama ya kwapa, haupasi kusema ujinga kama huo.
Niletee tu videvu yako kama stili waya.
Sikiza nikwambie dada, huyu anajizima data.
Nimekosa eti.
Sijui umenielewa vizuri? Tuondoke. Ila ujumbe kashakuwa nao tayari. Yaani hapo alipo kashaelewa. Atajifikiria mwenyewe akiwa chumbani.
Hebu nendeni bana.
Wewe kaa mbali, mwanga mkubwa wewe. Lione kwanza lilivyo. Nikienda kama narudi kwenda.
Mwanga nini? Wewe mwenyewe umefubaa kama nyama ya kwapa, kwani hatujui?
Wewe jione uko sawa. Ndevu kama stili waya.
Umekondeana hapo kama mshumaa, nenda huko basi.
Sikiza nikwambie. Huu mchezo ulioanzisha naweza kuumaliza.
Muone nywele zake kama msukule, mbavu ni. Ah,
Vipi?
Unajua nimechoka sana kwa sababu tangu asubuhi tunazunguruka tu.
Sawa. Basi twende kwenye ule mti tukapumzike.
Blai. Vipi? Blai. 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 Jamani msaada. Blai. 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 Blai ni shida. Blai. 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 Blai.
Mona.
Upo sawa Blai?
Mona.
Hivi Blai, unajua jinsi gani nilivyodhalilika? Unajua jinsi gani nilivyojiaibisha hapa mtaani? Yaani nimefanya vitu ambavyo kila mtu akiniona anaona mimi mpumbavu, sina akili. Lakini mimi mwenyewe najua nilichokifanya ni nini na nilikuwa nafanya kwa sababu gani. Yote hayo nilikuwa nafanya kwa mapenzi. Blai, nimefanya hivyo vyote, nimejidhalilisha mtaani, nimeadhirika kwa sababu ya mapenzi yangu kwako.
Siku zote mapenzi ya kweli lazima yatafsiriwe, na moyo wangu ndio unaonyesha mapenzi ya kweli kwako. Tayari nimepanda ua la uwaridi moyoni mwangu. Tafadhali nakuomba usiruhusu litoe miba, nitaumia sana. Labda nikwambie kitu kimoja kwamba nimezungukwa na kivuli usoni mwangu ambacho kimetutenganisha baina yangu mimi na wewe, ila sikujua kama kivuli kile ni ndugu yangu. Tafadhali nakuomba.
Eti sikujua kama kivuliko ni cha ndugu yangu. Hivi unachokiongea unakielewa kweli wewe? Kwa hiyo unataka kuniambia hujui kitu ambacho amekifanya kakako, si ndio? Mimi na imani kuwa kwamba wewe unajua kila kitu na unajua fika nini kinaendelea. Sasa sikiza nikwambie. Naomba ukusanye maliga zako uondoke. Sihitaji kukuona mbele ya macho yangu Blai. Naomba uondoke. Nimechoka, ondoka Blai. Wewe unitese, kakako unitese. Mmekuwa nani katika maisha yangu? Kwa nini mnanifanyia hivi, mnanyanyasa kiasi hicho? Blai, yaani sitaki kufika mbali, sitaki kuongea mambo mengi, naomba uondoke. Blai, ondoka.
Acha kuwa na mawazo kiasi hicho. Kumbuka, kila kitu kitakuwa sawa.
Selina, unajua kila mwanadamu aliyeumbwa aliumbiwa furaha, tabasamu na amani moyoni na upendo wa dhati. Kuna wakati huwa naumia sana kwa sababu kila ninapojaribu kuzihesabu hatua zangu huwa zinanichanganya, na kuna wakati pia najuta kwa nini niliweza kumjua. Ni heri nisingemjua, na imani kwangu ingekuwa na unafuu sana. Natamani hata angeondoka kwenye maisha yangu, lakini ndio sijui nifanye nini.
Usijali, natumai kila kitu kitakuwa sawa. Ufanye maamuzi yaliyo sahihi ili kusuluhisha hili. Fikiria kuhusu hilo.
Sawa, nitajaribu.
Blai, naomba unisamehe. Nisamehe sana Blai. Sikujua kama nimezungukwa na kiza, sioni mbele yangu wala nyuma yangu.
Mona, najua magumu uliyopitia. Natambua umepitia mangapi. Sawa. Ila wewe si wa kuniomba msamaha mimi, bali mimi ndio wa kukuomba msamaha wewe. Kwa sababu kakaangu ndo chanzo cha matatizo yote. Kwa hiyo haupaswi kuniomba msamaha mimi. Mimi ndo napaswa nikuombe msamaha wewe. Nisamehe.
Naomba unisamehe tena. Nakuomba msamaha tena kwa mara nyingine, naomba unisamehe. Kaka, kuhusu kila kitu chochote kile kinachoendelea.
Kwa nini unasema hivyo? Una maana gani?
Mambo yote haya yanaendelea, dadangu ndo chanzo kikuu. Dadangu ndo ameyafanya haya yote. Dadangu hakujali hisia zangu mimi, mtu ambaye nilikuwa namtegemea katika maisha yangu ndo amekuja kunitendea maovu. Naumia. Roho inaniuma mbaya.
Basi kila kitu kimeisha sasa. Usilie. Mimi naimani kila kitu kitakuwa sawa.
Nisamehe. Nisamehe. Mwambie kaka nisamehe.
Usijali. Sawa. Penda.
Mona, pole sana kwa maumivu unayopitia rafiki yangu. Inabidi usahau yote na upige moyo konde.
Ni kweli mpaka leo siamini kinachoendelea. Dadangu kipenzi amekuwa mbaya kiasi hichi.
Mona! Mona! Mdogo wangu, mbona anapita kama hivi dada yako?
Kuna muda naamua kukaa kimya kwa sababu hakuna maneno yanayoweza kuelezea kilichopo ndani ya moyo wangu na akilini mwangu.
Mjomba,
Je, mjomba?
mbona umekaa juani? Na mbona unalia? Unahisi kulia ndo suluhisho ya kutatua tatizo lako? Hebu niambie, shida nini?
Mjomba, naumia. Naumia mjomba. Naumia na matatizo. Hata nikificha, nikisema nisikuambie, takuwa najiumiza mimi mwenyewe, takuwa naumiza moyo wangu mjomba.
Una maana gani kuzungumza hivi?
Kama ni mali siitaki, na kama ni shida peleka nyumbani kwenu. We vipi wewe? Yaani nakuchukia wewe.
Unajua nashindwa kuelewa yani kwamba inakuwaje mwanadamu anamchukia mwanadamu mwenzio pasipo sababu yoyote. Alafu kama ni mdogo wako, mimi mbona nimeshaachana naye muda tu. Na labda nikuombe tu kitu kimoja kwamba kama mimi nimekukosea wewe, basi tafadhali naomba unisamehe mimi.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Uwe umeshana na mdogo wangu, uwe hujachana naye, ukae ukijua mimi sikupendi na kuchukia. Alafu sikiza kitu kimoja. Naona kama unanishushia miinzi tu hapa. Hebu nipeshege mimi.
Mjomba, unajua mpaka dakika hii siamini macho yangu. Umri aliokuwa nao dada yako hapaswi kuwa na kufanya mambo makubwa kama haya na kujibebesha mzigo mkubwa kama ule.
Kiukweli, yaani mimi mwenyewe nashangazwa sana na hili jambo. Sielewi kimempata nini dada yangu. Yaani sijui kapatwa na nini dada yangu. Alafu kikubwa zaidi ananivunja moyo hata mimi mdogo wake. Yaani ananivunja moyo kabisa. Yaani mpaka nashindwa kuelewa kwa nini. Yaani amenivunja moyo kabisa ni mjomba. Yaani huwezi amini.
Ah, mjomba huyo. Shikamoo mjomba. Mjomba, kuna tatizo?
Ndiyo, kubwa, sio kama unavyodhania. Hivi naomba unieleze kwa nini umeamua kuwa mbaya na umerithi wapi? Eh?
Jamani, leo nimekuja kivingine kabisa. Sije kama vile mlivyonizoea. Mimi ni binadamu, nimefanya makosa, ndio maana nimekuja kwenu kuomba msamaha. Naomba nimnisamehe sana Johnson, hususani Brian, nimekosea, naomba nimnisamehe. Kiukweli mimi ndio nilofanya yale yote.
Da. Nashindwa nikwambie nini wewe mshenzi wewe. Eh? Hivi kumbe mambo yote haya yanaendelea, chanzo ni wewe.
Jamani, ngojeni niwaambieni kitu. Kama tayari ameshakiri makosa yake, hana budi kusamehewa. Na hata hivyo, huko kote tulipotoka, tayari alikuwa tayari ameshakubali na amekiri makosa yake. Hivyo naombeni mumsamehe. Na wewe Malaika mwanangu, hizi tabia za ajabu za uchawi uchawi umezitoa wapi? Mbona katika familia yetu hatuna tabia hizo? Unatuaibisha.
Mjomba, nimeshakuelewa na ndio maana nimekuja kukiri mbele yako. Brian, naomba tu nisamehe, nimekosa.
Kwanza umetukosea pia, kwa sababu kama wewe ni binadamu ina maana sisi ni wanyama, si ndio? Na pili, sisi tumekusamehe kwa sababu anasemaga ili uombe samahani au mtu akiomba samahani ujue amekosea, na ili uombe msamaha ni lazima ukosee. Kwa hususa kwangu mimi sina kinyongo chochote na wewe
Mdogo wangu, sina budi kumwomba msamaha mbele yako. Naomba nisamehe mdogo wangu, najua nimekukosea, tena nimekukosea sana, nisamehe.
Yaani mpaka tumetoka huko tulipotoka, tumetoka nyumbani huko mpaka tunafika hapa. Jua fika dadangu mimi nimeshakusamehe. Yaani sina kabisa kinyongo na wewe. Na ndio maana nimefika hapa ili tuongee na mambo yaishe, tuishi tu kwa amani, tuishi kama zamani. Nimekusamehe dadangu.
kaka. Mimi naona umsamehe tu, kwa sababu kama sisi tunakosea na Mungu anatusamehe, iweje wanaotukosea sisi tusiwasamehe? Laiti kama Mungu angegoma kutusamehe ingekuwaje? Kwa hiyo mimi na imani ni kumsamehe.